Akinifanyia, aliniambia hata kama nikikufanyia kitu ndugu zako sijui wakoje, hata kama nikiwaambia kitu cha uongo wenyewe wanaamini tu. Ndo akanisodoa na kidole. Sasa ile nikapatwa na hasira. Nilipopatwa na hasira nikaenda kuipua chai nani ndani, ndo nikaja nikamwagia. Wakanikamata, maana nilikuwa ndani, mimi nilisema tu liwalo na liwe kwa sababu mimi naumwa, alafu tena watu wanakuwa wanani hivyo, wanafanya jinsi wenyewe wanavyotaka. Kwa nasikia mishipa inauma, mishipa inafanya ta.
Wanasema ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firaun. Siku ya leo ninao mkasa mzito sana kutoka kwa dada ambaye tupo naye hapa. Ila kabla ya kusikia kutoka kwake, nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Naitwa Kelvin Shayo. Kwa dada tulikuwa naye hapa hajapenda kulitaja jina lake, ila tunakwenda kusikia mkasa wake mwanzo mwisho, kuanzia kuzaliwa na kila kitu. Habari,
Salama.
umezaliwa wapi na ilikuwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa Dodoma. Mimi nimezaliwa 93.
Katika familia ya watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe ukiwa mtoto wangapi?
Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza.
Maisha yakaendaje sasa baada ya kuzaliwa?
Mimi nilivyozaliwa niliishi na mama yangu mpaka nilifikia darasa la pili. Mama yangu ndo akaja kufariki. Ndo alivyofariki nikaja nikaa nakaa na bibi yangu. Nimekaa na bibi yangu mpaka mama mkubwa wangu akaja kunichukua, maana tulikuwa tunakaa na bibi yangu wote tuko watatu. Mama mkubwa wangu akanichukua, ndo nikaenda nikakaa naye mpaka nikafikia nilivyomaliza shule. Nilivyomaliza shule akaona nirudi kule kwa bibi yangu, maana nimeshamaliza shule mimi ndo mkubwa, nikamsaidia bibi yangu, maana wadogo zangu bado wadogo. Nimekaa ndo kwa mama mkubwa wangu nikaja kurudi kwa bibi yangu. Ndo nimekaa nikaenda kwa mjomba wangu. Mjomba wangu akanichukua akanipeleka shule ya ufundi. Ndo nikaenda nikakaa kule, mjomba wangu akakosa hela ya kunipeleka shule, hiyo shule ya ufundi niendelee mpaka nimalize. Ndo nikarudi kule shule ya ufundi. Nilivyorudi ndo nikaja sasa nikakaa tu kwa mjomba wangu. Ndo nikatorokaga kutokana na maisha magumu, nikatoroka nikaenda Arusha. Nilivyoenda Arusha nikakaa 2012 ndo nilienda. 2012 ndo nikaolewa. Nikakaa mpaka 2014, 14 ndo nikaolewa. Nilivyoolewa nimekaa na huyo mwanaume, nimekaa nimezaa naye watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu akaja kubadilika. Akawa anasema huyu kachanganyikiwa, maana kuna vyumba vyake tu vya kupangisha hapo, wapangaji wanakaa. Akawa anasema amewaambia wale wapangaji huyu ni kichaa, kwa hiyo kila mtu ananifanyia jinsi vile anavyojisikia. Ndo akaja siku moja wamekaa mlangoni kwangu, mimi nimelala ndani maana nilikuwa naumwa. Aya, wakakaa mlangoni. Sana sukuma mlango, mlango haufunguki. Ndo nikausukuma kwa nguvu, nikaenda nikapatwa na hasira, maana naumwa tena wenyewe wananifanyia vituko. Nikaenda kulikuwa na chai ndani inachemka, lakini sio nia yangu kwamba ni wana nini wamwagie chai. Ndo nikachukua ile chai nikaja, au ilikuwa ni mchana walivyokaa mlangoni. Aya, kuna mwingine mwenzao alikuwa kazini. Alivyokuwa kazini, alivyokuja jioni akawa ananiongelesha hapo, akawa nikamwambia usimwage maji hapo bombani kwa sababu lakini mume wangu ameshaonyesha ile dharau, ananidharau. Ndo nikamwambia basi usimwage hapo maji ya ukoko hapo bombani. Ndo akanisodoa na kidole. Sasa ile nikapatwa na hasira.
Nilipopatwa na hasira nikaenda kuipua chai nani ndani, ndo nikaja nikamwagia. Nilivyomwagia ndo akamuita mume wangu, wakasema kwamba mke wako kamuunguza mtu, kamuunguza meli, kamuunguza na ameungua sana. Ndo akaja mume wangu akapiga simu polisi, akasema kwamba mimi kuna kichaa kamuunguza mwenzake. Alivyosema kuna kichaa kamuunguza mwenzake, wakanikamata. Maana nilikuwa ndani, mimi nilisema tu liwalo na liwe, kwa sababu mimi naumwa, alafu tena watu wanakuwa nani hivyo, wanafanya jinsi wenyewe wanavyotaka.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa typhoid na malaria. Saa ndo nikachukua ile chai nikaa nimemwagia, alafu mume wangu akaja kupiga simu polisi, akasema kuna kichaa amemfanyaje, amemuunguza mwenzake. Ndo akanipeleka kule polisi ya nani Central Arusha. Hapo hivyo ndo kulikuwa na askari wa Dodoma anaitwa Afande Matthew. Ndo akaa pale vile wakawa wamewauliza huyu kwani huyu ni kichaa? Akasema huyu ni kichaa, kuna saa akili zake zinamluka, kuna saa yani ana nani akili yake inavurugika. Lakini wale askari walivyokuwa wameniangalia ndo wakawa wamewagombeza pale vile, wakasema mnataka kuua mtoto wa watu. Yaani jinsi nilivyokuwa nimechoka sana. Lakini ni ile tu kwamba hasira ilivyonipata nikamwagia, ndo likosa langu. Sasa yani pale walivyonipeleka polisi ndo nikaona kwamba natulia, maana kule vile mume wangu alikuwa ananisumbua hivyo, niko hivyo lakini ananisumbua tu, ndo napata hivyo mawazo yani yakazidi. Alafu ndo walivyonipeleka kule ndo yule askari akawa ananioji, ndo akasema huyu mbona sio kichaa, ni kwa sababu ya mawazo. Ndo yule mume wangu akabanwa pale, alivyobanwa kwa hiyo yeye akakasirika, kumbe akawa ananiambia lazima uje tu uchanganyikiwe, we ngoja. Akawa hapo hivyo nilivyokuwa nime na nini, kumbe akawapigia nyumbani kwamba mtoto wenu kamuunguza mtu, naombeni mnisaidieni kulipa, amekuwa kichaa.
Kawapigia nyumbani kwenu?
Kawapigia nyumbani kwetu, na nyumbani kwetu wakaamini kwa sababu watu wa kijijini, yani kwamba walivyokuwa wanamuona yeye wa mjini wanakuwa sijui wanaogopa kwamba, kwa hiyo alivyowaona vile hata kila kitu atakachowaambia. Saa nyingine nilikuwa tu napika jikoni, anapiga simu, jamani anapiga watu nisaidieni, lakini nikaa nakasirika, nikaa jamani, kwa nini unanifanyia hivyo? Kumbe yeye alikuwa akakusudia aje anichanganye tu hivyo. Sasa nilivyojifungua huyu mtoto wangu wa nne ndo yani akaa ananichanganya na mawazo, ndo nikapaniki mimi kuwaza, nikaa natembea na mtoto mchanga, mtoto mpaka katembea, mimi natembea tu, yani nahisi kama vile akili yangu yani kama vile nimechanganyikiwa, maana nakuwa nasikia mishipa inauma, mishipa inafanya ta. Sasa nakuwa sielewi. Nimeenda hospitali wakanipa dawa ya msongo sijui wa mawazo sana, kwa sasa hivi tu sielewi. Ndo nikatoroka kule Arusha, alivyokuwa anasema toka nenda kwenu, na mimi sijui niende kwetu, kwetu ni wapi sasa nitaenda, maana hata nikienda kule hivyo tu sina mamangu, ndo nani wale wa ndugu zangu wameshachukulia kwamba nimechanganyikiwa tu. Kwa hiyo ni akili zangu zinakuwa zinanifanya nani, hata kama nikiwaambia wamenifanyia kitu kibaya wenyewe, hata kama mkimpigia sasa hivi baba mkubwa wangu mkamuuliza, yeye anaona tu huyo ni, anasema huyo ni mgonjwa wa akili, ndo maana anafanya hivyo. Maana nilikuwa naenda kushtaki saa nyingine Central ili nisaidiwe, lakini yeye baba mkubwa wangu akawa anasimama na yule mwanaume, na yule mwanaume ameshaona yule baba mkubwa wangu anamsaidia. Kwa hiyo nikienda pale Central anasema shahidi ni huyu baba yake, baba yake anamjua huyu ana matatizo, lakini na yeye amefanya hivyo kwa sababu yule baba alikuwa haelewi kitu anachonifanyia, ndio maana hali imekuja kuwa hivyo mbaya. Sasa hivi inakuwa mimi sielewi sasa alichonifanyia, maana nilivyojifungua tu hivi nilikaa wiki mbili ndo Akaa anasema nenda kwenu. Saa ile pale sijui niliumia sana kwa sababu nimezaa naye watoto wote, alafu tena yeye anakuja kuanza kunifanyia vituko ili kwamba mimi ni nani nichanganyikiwe, yani kunisumbua tu, kunipigia kelele hivyo mpaka nimekuwa hivyo. Sasa hivi ndo nilivyo nani sasa, alivyokuwa anasema nenda kwenu, ndo nikatoroka, nikasema ngoja niende kule hata kwa nani, kwa watumishi hata nisaidie. Ndo nikaa nimetoroka kule, nikaja huku na watoto wawili. Nilivyokuja ndo nilikuwa naongea na mama mmoja tu hivi, nasema, akaniuliza wewe mbona uko na watoto? Nikasema nimetoroka kule. Ndo yule mama sasa akasema hebu nipe namba za mume wako, nifanyaje niongee naye akutumia hata basi hela kidogo, au basi aje wachukue watoto. Ndo akapata, ndo mume wangu akapata zile namba. Alizopata zile namba ndo akanani akawa anamfuatilia yule mama, akasema basi nionyeshe mahali alipo. Ndo yule mama akanani akamuelekeza huku nilipo. Ndo yule akatuma ndugu yake akaja kuwachukua watoto, mimi wakaniacha hapa hivi. Hata nikijaribu jana nimemtafuta, nasema naomba basi nitumie hela tu niende nyumbani, anasema mimi sina hela yoyote. Katika tu kuongea nikaa namwambia we unanitesa, alafu unasema kwamba nyumbani mimi nimechanganyikiwa. Akasema utakuja tu kuchanganyikiwa, we ngoja. Hapa hivi nilivyojifungua ndo akawa ananiambia nenda kaokote makopo huko. Kuna huyo nani si ni mtendaji, siku hiyo tumeenda, akawa anamgombeza, anamwambia unavyomwambia hivyo nenda kaokote makopo, ina maana tayari ameshakuwa kichaa, ndo maana unamwambia hivyo. Yaani anakunyanyasa tu saa nyingine, kama yani kama ni matumizi, yani anakuwa anasema we unafanya makusudi hata ukitumia kitu chochote. Anasema unafanya makusudi, unatumia tumia tu, unapika pika tu. Saa nyingine labda kama nimejisikia kupika kitu fulani, anasema unapika tu bila mpangilio kwa sababu we utafuti. Sasa hivyo vitu vikawa vinaniumiza kwa sababu mimi sifanyi makusudi eti nifanye makusudi. Yani vitu vingi akawa ananiambia hata ukitumia kitu, ananiambia unatumia tu vitu kwamba kwa sababu we utafuti havikuumi. Lakini mimi siko hivyo, sifanyi hivyo eti kwamba eti kwa sababu haviniumi, hapana.
Kumbe tatizo kubwa la kwako wewe ni msongo wa mawazo, kiasi kwamba ukipata mazingira mazuri ukatulia, ukawa huna mawazo, ina maana unarudiana na mume wako, hamjaachana tuseme, au mmeachana?
Ndiyo.
Wewe ndio umemtoroka, ina maana hamjaachana.
Yeye ndo alikuwa ananifukuza, anasema nenda kwenu. Nikachoka sasa, kana niamsha hapo kitandani, ananiambia we shetani, amka, amka hapo. Hata nikijitahidi kunyamaza akasema yani tutashindana mimi na wewe. Nikamwambia mimi siendi mahali kwa sababu wewe ndo ulinioa, kwa nini kama ulikuwa unitaki, kwa nini wewe ungeniacha tu, kwa nini unifanyie vitu kama hivyo? Unaniambia kwamba mimi nakufanyia makusudi, hata nikitumia kitu, hata nikipika kitu nasema nafanya makusudi ili viishe kwa sababu mimi sitafuti, mimi mbona sifanyi hivyo? Lakini ile pale naona ni mawazo ndio yameniharibu kwamba nakuwa kama vile sasa nachanganyikiwa, sielewi. Ndugu zangu wameshawaambia mimi ni kichaa, kwa hiyo hata kama akinifanyia, aliniambia hata kama nikikufanyia kitu ndugu zako sijui wakoje, hata kama nikiwaambia kitu cha uongo wenyewe wanaamini tu. Akawa ananiambia, lakini nilikuwa bado sijamzaa mtoto wa nne, nilikuwa na mtoto wa tatu. Maana nilivyokuwa na mtoto wa tatu, hata kuna mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Swai wa Babati, alinikuta tu mahali nalia, ndo akanichukua nikaenda naye, akasema mimi nakuchukua hata kama sikujui, lakini ndo akanichukua nikaenda nikakaa tu, maana ni mchungaji huyo mtumishi Swai wa Babati. Ndo akanichukua nikaenda kukaa kwa huyo mama anaitwa Mama Joe, anaitwa Mama Joe kule Nduruma. Ndo nikakaa hapo hivyo, ndo yule mchungaji akawa anamgombeza, akamwambia unamfanya mtoto wa watu vibaya, alafu unamwambia ni kichaa, kwa nini unafanya hivyo? Ndo yule mchungaji akawa amemgombeza, ndo akawa amesema nitaenda kukaa naye tu vizuri. Sasa nilivyojifungua naona Akaona akinifanyia vibaya nitaendelea tu kuumia, nitafika mahali labda nitachanganyikiwa, ndo hivyo akawa anasema.
Na mlioana kwa ndoa kabisa?
Hatujaoana kwa ndoa. Nakuwa nawaza watoto wangu nani atawaangalia kama mimi tu nilikuwa nahangaika hivyo, alafu watoto wangu nani atawasaidia kama nikichanganyikiwa hivyo. Sasa ndo ameniacha huko mwenyewe. Namwambia basi nipe nauli hata niende nyumbani, anasema mimi sina hela yoyote ya kukupa.
Na ndio umesema, anasema ndugu zako akiwaambia chochote wanaamini.
Wanaamini, yani wameshaamini kwamba nimechanganyikiwa. Hata sasa hivi hapa mkiongea na baba mkubwa wangu ambaye amemuoa dada yake na mama yangu, anaona tu hata nilivyokuwa bado siko, nilikuwa na hali tu vizuri, niko vizuri. Huyo mchungaji, huyo nani ni nabii kule Arusha, akawa ananiambia we vumilia tu, we nyamaza, atajua watu watajua siku moja kwamba anadanganya, hujachanganyikiwa, we nyamaza tu, tuendelee kumuomba Mungu. Lakini sasa hii hapa imekuja kunizidi, hii hali imekuja kunizidi ya msongo wa mawazo, yani nakuwa kama sijimeumia tu kwa sababu amekuja kunifanyia ubaya, alafu na watoto wote hao. Sasa mimi nitafanyaje hivyo?
Sasa wewe kwenye akili yako kwa sasa hivi, na unamwambia nini huyo mume wako?
Mimi tu nilikuwa na maana hataki niende kule, anasema nenda kule Dodoma. Saa ingine nilikuwa tu hapo ndani naishiwa nguvu na naanguka, hata nikimuita nasema nasikia vibaya, yeye anaondoka na kuacha hapo umeanguka.
Pengine na yeye anakuwa na mawazo tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria, anaweza kawa anafikiria tofauti. Pengine umewahi kukaa naye kuzungumza naye vizuri juu ya hili tatizo?
Anajua yeye, yani yeye ndo anajua, anajua tu kwamba nawaza, ndo maana. Maana hata hospitali waliniambia nikachukue dawa sijui za niwe nalala usingizi, akanani amechukulia tu akaja kukataa, akasema mimi nilikuwa namrudisha nyuma maendeleo yake, maana kuna nyumba hapo kwetu ziliungua. Sasa akawa anasema ni mimi nimeunguza nyumba za wapangaji kwa sababu wapangaji wale pale siwapendi wakae pale, zilivyoungua ndo anasema ni mimi nilienda kuchoma moto.
Unamwambia nini mume wako?
Mimi sina shida na yeye hata kidogo. Sema tu yeye ndo anasema mimi nimechanganyikiwa basi. Maana alimwambia dada yake mimi nakuwa nawafukuza wapangaji, hivyo tu ndo anasema nawafukuza wapangaji. Dada yake akasema afunge mlango wake, lakini mimi siko hivyo.
Unawaambia nini ndugu zako ambao wao unasema kwamba wameshaamini kwamba wewe umechanganyikiwa?
Naambia tu mimi sijachanganyikiwa, lakini ni ile tu mawazo yamenivuruga tu hivyo, sio kwamba nimechanganyikiwa.
Mwanzo umezungumza kwamba ulilelewa na mama kisha ukalelewa na bibi, baadaye kwa mjomba. Baba yeye alikuwa wapi au yupo wapi?
Baba yangu mimi simjuagi, lakini walikuwa wananionyesha tu yule pale ni baba yako.
Walikuwa wanakuonesha wapi?
Kule kijijini kwetu, akawa ananiambia yule pale ni baba yako, lakini yule baba alikuwaga hana mahusiano na sisi yoyote yale. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina mazoea naye kwamba vile mi kwanza nimekuwa hata jina baba nilikuwa sijui kuita baba, yani mdomoni mwangu naona ni shida kusema baba. Baba yangu alikuwa amemwachaga mama yangu wakati tuko wadogo, ndo mama yangu alivyofariki ndo nikalelewa tu na ndugu. Baba yangu mimi simjui, lakini hiyo juzi juzi nilivyokuwa kule kwa mume wangu mara ya kwanza alivyosema mimi nimechanganyikiwa, ndo nikawa ndugu zangu nikienda pale kwa bibi yangu ndo akawa anasema, bibi yangu anakaa anasema nenda kule kwa baba yako.
Nenda kule kwa baba yako. Na mimi ndo nikawaza ngoja niende. Lakini nilivyoenda kule kwa baba yangu hajanisaidia kitu chochote. Alinani tu. Kulikuwa na simu nilikuwa naye ndo alichukua ile simu basi. Hajanisaidia kitu chochote hata kama baba yangu hajanisaidia kitu chochote, na mimi nikaona hata haina haja ya kwenda tena.
Ila ulimkuta mkasalimiana vizuri, baba mwanangu.
Nikakaa pale nikaa naenda tu kwa sababu nina shida, yani wanasema nimechanganyikiwa, nikaa najikaza, nikaa nasema hata kama wakisema nimechanganyikiwa mimi sijachanganyikiwa, lakini nikaa na mawazo, lakini nikaa naweza kujicontrol ile hali ikaisha tu. Ndo nikajaga nikarudi tena kwa mume wangu, ndo nikaenda kupata ujauzito wa huyo mtoto wa 4. Sasa nimejifungua tena ndo ikaanza hivi.
Na ukienda sasa kama hivyo ulivyosema kwa watumishi, unaambiwa tatizo kubwa ni mawazo tu.
Ndiyo. Yaani nakuwa sasa sijielewi. Mimi yani nimefika sasa hivi sielewi kama nawaza. Yani nakuwa sijielewi kama nawaza. Na mtu anavyoniambia acha mawazo, lakini nakuwa sielewi kama mimi nawaza. Nasema naachaje, yani mbona sijielewi, au ndo nimeshaanza kuchanganyikiwa, ndo nakuwa najiuliza hivyo. Nasema kwani ndo nimeshaanza kuchanganyikiwa, maana nakuwa sielewi kama nawaza, mbona sasa hata basi ningekaa mahali tu nikatulia basi nikafanya kazi basi, lakini nakuwa si.
Unapenda kufanya kitu gani?
Mimi nilikuwa napenda kuwa fundi cherehani, lakini nilimwambia mume wangu anunulie cherehani, alinunua cherehani akaja kuninyang'anya akaiuza, akasema kwani ilikuwa ni ya mama yako hii, akaja kuuza. Ndo hivyo tu, akawa anasema nitanunua nitanunua, kumbe lengo lake aje anivuruge ili basi hiyo imeishia hapo.
Ila kushona unaweza.
Kushona nguo kama siwezi sana, lakini nguo zilizochanika hivi naweza nikashona. Hata na nini mtu akinikatia hivi naweza nikashona.
Kwa maana hiyo ukipata cherehani ukawa bize kufanya kazi, mawazo yataisha.
Labda ataisha.
Sawa sawa, tunaamini kwa watazamaji wetu wanaoifuatilia Tiki TV wapo wenye moyo wa huruma na ni wengi sana, na bila shaka mnaweza ukajitoa kwa chochote dada huyu akapata cherehani ili aweze kufanya mambo yake, awe bize, mawazo ya muishe, na mawazo yakiisha akiwa sawa, bila shaka kwa mume wake atarudi, kwa sababu umesema mwanzo mume wako alikwambia kwamba unachanganyikiwa, akakufukuza ukiwa umejifungua mtoto wa tatu ukaondoka, lakini ulipokuwa sawa ukarudi ukabeba tena ujauzito wa mtoto wa nne.
Ndiyo.
Ina maana hata sasa hivi ukiwa sawa utarudi tena na mtaishi vizuri.
Yaani nikikaa sawa sasa mwenyewe, lakini sasa hivi mwenyewe anakuwa hataki nirudi kule.
Inawezekana hujaongea naye vizuri, wewe ni mama watoto wake. Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mtoto kwanza na miaka 8.
Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama muda huu?
Mi naomba tu wanisaidie kwa chochote kile watakachonisaidia.
Sawa sawa, pole sana.
Asante.
Nikushukuru pia na wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Tiki TV, umeusikia mkasa wa dada huyu na umesikia anayoyapitia. Kiukweli inagusa, inahuzunisha na ni jambo ambalo linaweza kuisha kama akiweza kupata kitu cha kumfanya awe bize ili kumuondolea au kumwepusha na msongo wa mawazo. Jukumu ni la kwako na la kwangu mimi kuhakikisha kwamba yeye anakuwa sawa. Wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Sina la ziada. Tumia mawasiliano ambayo unayaona hapo chini kuweza kumfikia na kujaribu kuweza kumsaidia kwa chochote kile, hata kama ni ushauri, itatosha sana. Nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV, kiakili zaidi.